Karibu sana kwenye chaneli yetu, na kwenye chaneli hii tutakwenda kuhadithia au kusoma hadithi mbalimbali za watu ambao wametutumia zinazohusu maisha yao halisi, mambo magumu ya maisha ambayo watu wameweza kuyapitia. Sasa stori ya leo inamuhusu dada mmoja anaitwa Neema. Tutakwenda kuangalia mambo mbalimbali ambayo Neema amepitia kwenye maisha yake. Stori ya dada Neema inaanza kama hivi. Anasema, jina langu ni Neema, nina miaka 40 sasa. Lakini hadithi hii nimetamani kuizungumza kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi iliyopita. Na ni hadithi ambayo nimejaribu kuificha kwa muda mrefu sana. Na nilijaribu kuisahau pia, lakini sasa nimeamua kuiambia dunia, kwa sababu kuna wanawake wengi wanaopitia yale niliyoyapitia mimi, na ninataka wajue kuna matumaini tena na kuna njia ya kutoka kwenye mambo kama haya na kadhalika. Maisha yanaweza kuwa mazuri tena baada ya kupitia changamoto kubwa kwelikweli. Nitaanza mwanzo kabisa wa stori yangu. Mimi nililelewa maeneo ya Mbezi, Dar es Salaam, nikiwa na familia yangu. Na familia yangu haikuwa na pesa nyingi, lakini kulikuwa na upendo mwingi sana. Baba yangu alikuwa ni mkulima. Kipindi hiko maeneo ya Mbezi yalikuwa yana mashamba kwa namna fulani. Na mama yangu alikuwa anafanya kazi za nyumbani kwenye majumba ya watu kama msaidizi, siku hizi mnawaita mabeki tatu. Tulikuwa watoto watano na mimi nilikuwa watatu kwenye familia yetu. Tulikuwa tunakula chakula cha kawaida kabisa kila siku, mfano mboga za majani na ugali. Lakini sikumbuki kama kuna siku tuliwahi kulala na njaa. Baba na mama walijitahidi sana sana kututunza sisi tukiwa watoto. Nilisoma shule ya msingi pale pale Mbezi. Nilikuwa msichana mwenye ndoto, nilikuwa nataka kuwa daktari. Kila siku nikiwa shuleni nilikuwa nafikiria jinsi nitakavyowasaidia watu wagonjwa na watu wenye matatizo ambao wakija hospitalini na mimi ndio daktari wao. Lakini ndoto zangu bwana zilizima haraka. Familia yangu haikuwa na uwezo wa kunipeleka shule au chuo kuendelea na masomo. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule ya sekondari mwaka 2008 nilianza kutafuta kazi. Nikapata kazi katika duka moja hivi la nguo huko mjini, na mshahara ulikuwa mdogo kusema kweli. Lakini nilishukuru Mungu kwa sababu alinipa chochote kitu ambacho kilikuwa kinanisaidia kupata hela kidogo. Nilikuwa nikipeleka pesa zangu nyumbani kila mwezi kusaidia familia yangu. Ndio wakati huo ndipo nilipokutana na Bwana James. James alikuwa ni dereva taxi. Siku moja nikiwa natoka kazini usiku na mvua ilikuwa inanyesha sana. Ilikuwa ni mvua nyingi kweli kweli. Nilisimama kando ya barabara nikitafuta daladala, lakini hakukuwa na watu kabisa eneo lile kwenye kile kituo cha daladala. Ndipo teksi ikawa imekuja pale, na mtu aliyekuwa ndani ya teksi ile akashusha dirisha kidogo, akasema, dada, habari? Nikamwitikia na kusema salama tu kaka. Akasema, dada, unaelekea wapi? Nikamweleza kwamba naelekea nyumbani. Akasema, basi twenzetu, mimi nitakusindikiza. Na kusema kweli nilikuwa sioni kabisa kama kutakuwa kuna daladala yoyote inayokuja wakati huo. Na mvua ilikuwa ni kubwa sana. Mwanzo niliogopa sana kwa sababu mama yangu alikuwa amenionya mara nyingi. Alikuwa ananiambia kwamba usipende kupanda magari ya watu usiowajua. Lakini kwa sababu mvua ilikuwa ni kubwa sana na kulikuwa hakuonyeshi matumaini ya kupata usafiri, na kulikuwa hakuna watu wengine pale kituoni, na nilikuwa nimechoka kweli kweli. Kwa hiyo nikaona bora niingie tu kwenye ile taxi. Kama mbwai na iwe mbwai. Anaongea dada Neema. Tukiwa njiani, yule dereva wa lile taxi akaanza kuzungumza na mimi. Alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa kuongea. Alinifanya nicheke sana. Aliniuliza jina langu, kazi yangu, familia yangu na maswali mengine mengi. Na kusema kweli mazungumzo yake yalikuwa ni mazungumzo matamu sana. Akaanza kuwa rafiki yangu kuanzia pale. Na kusema kweli akawa amenifikisha nyumbani na sikumlipa kiasi chochote cha pesa. Siku zilizofuata alianza kunifuata hadi kazini. Na alikuwa akifika pale dukani anapaki gari yake pembeni akinisubiri mimi nitoke. Na nikitoka ananichukua na tunaenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Bwana we, na mimi nikajiona nimeanza kunogewa. Tukaanza kuwa wapenzi. Nilikuwa na umri wa miaka 19 kipindi hiko kama nakumbuka. Na yeye alikuwa ana miaka 24. Kusema ukweli, alikuwa ni mwanaume wa ajabu sana. Alinionyesha ile dunia niipendayo. Alinipa mapenzi ya dhati kweli kweli. Na alinijali kuliko mwanaume mwingine yoyote ambaye ninamfahamu. Nakumbuka nimetoka kwenye familia ambayo ilikuwa ina maisha ya duni. Na huyu bwana aliniambia maneno mazuri sana. Alinipa ahadi nzuri za maisha. Na kuongea ukweli, nikajikuta nimeanguka kwenye penzi lake haraka sana. Na niligubikwa na penzi lake bila hata kujali mambo mengine yoyote. Sasa ikawa imepita miezi 6 na bwana huyu akaniomba kunioa. Na kusema ukweli, familia yangu ilikuwa na wasiwasi sana. Baba alisema, unamjua kwa muda mfupi sana, subiri kidogo, angalau miaka 2, na wewe bado ungali mdogo, sasa una miaka 19 tu. Muda wa ndoa bado unao. Lakini kusema ukweli, sikutaka hata kumsikiliza, si baba yangu wala mama yangu, kwa sababu kwa yale aliyonionyesha James, niliona kama nimemaliza kila kitu duniani. Na ule upendo wa James ulinifanya nione kama James ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, mwaka 2010 mimi na James tukafunga ndoa. Na tulifanya sherehe ndogo tu ya ndoa yetu kanisani. Nilikuwa na furaha sana sana siku ile. Nilikuwa nafikiri maisha yangu yangeanza kuwa mazuri. Tulihamia chumba kidogo tulichopangisha karibu na Mwenge. Kilikuwa ni chumba kimoja cha kulala na jiko dogo alafu na sebule. Na choo kilikuwa ni choo cha nje. Tulikuwa tunatumia choo na bafu vya kushare na majirani wenzetu ambao tulikuwa tumepanga pamoja. Na mimi niliendelea kufanya kazi pale dukani, na James kama kawaida naye aliendelea na kazi yake ya udereva. Na miezi ya kwanza alikuwa anafanya mambo vizuri sana, na maisha yetu yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Tulikuwa tunafurahi, tunaongea, tunatengeneza mipango mizuri ya siku zetu zijazo, familia yetu, tukipata watoto na vitu kama hivyo. Lakini kusema kweli, mambo yakaanza kubadilika pole pole. Mara James akaanza kurudi nyumbani usiku wa manane. Na nilipomuuliza alikuwa akiniambia kuwa alikuwa anafanya kazi sana kwa sababu anahitaji kupata pesa nyingi. Lakini mimi nikawa na wasiwasi kweli kweli. Na nikizichukua nguo zake kuzifua zilikuwa zinanipa mashaka sana, kwa sababu nguo zake zilikuwa zina harufu ya marashi ya watoto wa kike. Na kipindi hiko ikaanza kuwa ngumu hata kushika simu yake. Na akiwa kwenye kazi zake, nikijaribu hata kumpigia, wakati mwingine hapokei simu yangu.
Na akiwepo kwenye mambo yake ya ajabu na upuuzi wake, hata simu yangu, yani simu yake ilikuwa haipatikani. Na mimi nilikuwa naogopa kuongea chochote kwa sababu nilidhani James wangu niliyempenda asije akaniacha. Lakini siku moja nilimwambia, James, unarudi nyumbani usiku sana, unakuwa wapi? Akaniangalia kwa hasira. Ilikuwa mara ya kwanza kumuona akiniangalia namna hiyo, kwa sababu hajawahi kuniangalia kwa namna ile hata siku moja. Akaniambia, wewe ni nani wa kuniuliza maswali? Mimi ni mwanaume wa nyumba hii. Ninatoka muda ninaotaka na nitarudi muda ninaotaka mimi. Kisha akanipiga na makofi mawili. Kusema kweli sikuweza kuvumilia. Nikaushika uso wangu kwa huzuni sana, na machozi yakaanza kunidondoka. Na aliponiona nikilia, ghafla uso wake ukabadilika. Akanikumbatia akasema, samahani, samahani sana mke wangu. Sijui ni nini kilinishika. Naomba unisamehe. Sitafanya hivyo tena, sitokupiga na sijui kwa nini nimekupiga. Na yeye akaanza kulia pia huku akiniomba msamaha. Na mimi kusema kweli nilikuwa siwezi kutomsamehe James kwa sababu alikuwa ndiye asali wangu wa moyo na yeye ndiye mwanaume wangu wa kwanza kwenye maisha yangu. Na nikafikiria kwamba ilikuwa ni mara moja tu kwa sababu hajawahi kunifanyia hivyo hata siku moja. Na niliamini hatonipiga tena. Siku ile tukalala salama na kesho yake kila mmoja akaenda kazini. Lakini zilivyopita siku mbili tena baadaye niliuliza tena, na this time around akanipiga tena bwana. Mara hii alinipiga zaidi ya vile ambavyo alinipiga mwanzo. Na kuanzia hapo sasa ikawa ni kawaida. Kila mara nilipomwambia chochote alikuwa akinipiga sana. Lakini kuna siku moja nikapata nguvu ya kumuuliza kwa nini nguo zake zinarukia marashi au perfume za watoto wa kike. Na nilivyomuuliza hivyo alighafilika kwelikweli. Na kusema kweli alinipiga mno. Na kuanzia siku ile nikaanza kuogopa kuongea na nikawa ninashindwa kabisa kuongea naye. Nikawa ninaishi kwenye hofu kubwa mno. Na majirani zetu walikuwa wanajua kwa sababu walisikia kila siku usiku nikipigwa. Na kwa sababu alikuwa ananipiga sana, kusema kweli, na mimi nilikuwa ninapiga kelele kweli kweli. Na kwa bahati mbaya hakuna hata aliyeweza kunisaidia. Mama Happiness alikuwa ni jirani aliyekuwa karibu yetu sana. Na Mama Happiness alikuwa ni mwanamke anayejali sana. Ukiachana na majirani wengine wote, yeye peke yake ndiye aliyekuwa ananiuliza, dada, Neema, uko sawa? Nilikuwa nikisema niko sawa mama, usijali. Niliogopa kumwambia ukweli, na zaidi ya yote niliogopa kupata aibu. Niliogopa watu wangenisimanga, na niliogopa kumdhalilisha mume wangu, kwamba mume wangu ananiacha mimi, anaenda kutembea na wanawake wengine, na nikimuuliza ananipiga. Niliogopa kufanya hivyo kwa sababu sikutaka kabisa kumdhalilisha mume wangu. Tangu tumeoana ikawa imefika miaka miwili sasa, na huu ulikuwa ni mwaka 2012. Niligundua kuwa nina mimba. Nilienda kliniki na daktari akanambia, binti, hongera sana, wewe ni mjamzito, una mimba ya miezi miwili. Nilirudi nyumbani nikihisi ninachanganyikiwa. Sio kwamba nachanganyikiwa kwa huzuni au kwa ujauzito nilioupata, lakini nilikuwa ninachanganyikiwa kwa furaha na hofu pamoja. Nilikuwa ninapata vyote kwa pamoja kwa sababu nilikuwa sielewi mume wangu angepokea vipi. Mimi nilifurahi, lakini hofu niliyokuwa nayo ni kwamba je, mume wangu atafurahia? Na akijua ni mjamzito, je, atanipiga au itakuwaje? Na mimi nilifurahia sana kwa sababu nilikuwa ninataka mtoto. Je, mume wangu James atapokeaje habari hizi? Hilo ndo lilikuwa swali langu kubwa sana.
Siku ile niliamua kufanya kitu cha tofauti kidogo. Nilipika chakula kizuri sana, chakula ambacho James alikuwa anakipenda mno. Nilimgoja arudi nyumbani. Alipoingia nilimwambia, James, nina habari nzuri sana mume wangu. Akauliza, habari gani hizo? Nikamwambia, mume wangu, mimi ni mjamzito na wewe unakwenda kuwa baba. Nilitegemea James angefurahi au angekasirika, lakini mimi nilijua kwamba James atafurahia zaidi na atanikumbatia. Lakini badala yake akaniangalia kwa dharau, akasema, hiyo mimba ni ya kwangu. Asante sana kama umefika mpaka hapa mwisho, ninaamini umefurahia hadithi hii. Maisha ya dada huyu inawezekana ikawa ni funzo kwa watu wengi ambao wamekuwa wakipitia maisha namna haya. Na kama umeifurahia story hii, tafadhali ninaomba uandike hapo chini kwenye comment, uniambie umeipenda story hii kwa asilimia ngapi, na je, unataka iendelee, na je, hii channel yetu ni mpya kabisa, unaifurahia hii channel au tuachane nayo? Kama utaifurahia channel hii, basi tutaendelea kukuletea stori za namna hii za maisha ya watu. Lakini kama na wewe una stori yako ama ungependa tuhadithie maisha yako, basi naomba uniandikie kwenye comment au nifuate Instagram. Kwenye akaunti yangu ya Instagram inaenda kwa jina la theblack_rover. Utaniandikia DM kule, utaniambia bwana, mimi ninahitaji uniambie au nihadithie story yangu, au nikuandikie story yangu. Na kama unataka kuhadithia mwenyewe story yako, mimi na wewe tunaweza tukaonana, tukarekodi story yako ukihadithia mwenyewe na tukaishare na watu wengine waijue. Lakini kama hutopenda kuhadithia story yako mwenyewe, unaweza ukanitumia mimi story uliyoiandika na tukahadithia watu wengine wajue na wajifunze kupitia story yako. Asante sana, naomba usiache kulike video hii, lakini zaidi ya yote ninakuomba usubscribe kwenye channel hii. Ninawapenda sana.